Tunakuomba mama yetu, mama yetu mzazi, mama mlezi, tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan utusaidie. Tuna furaha tu za usoni, lakini mioyo yetu inawaka moto. Tuna furaha za usoni, mioyo yetu inawaka moto. Ikifika usiku tunaomba mchana urudi. Tusaidiwe, hizo dawa ziwe bure kwa wagonjwa wa saikolojia, ugonjwa wa akili. Tusaidie hizo dawa ziwe bure. Ni kweli tatizo limenikuta, mimi ni muhanga wa tatizo hili. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona. Sio kusema kwamba nimepona kabisa, ila ni mtu ambaye najitambua kwa sasa hivi.
Ndio. Labda kuna wakati umepatwa na tatizo hili, labda kuna changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo wakati umepatwa na tatizo hili.
Ni kweli changamoto nilizokutana nazo hizo baada ya kukumbwa na tatizo hili la ugonjwa wa akili, kiasi kwamba nilikuwa nasemwa, nikipita barabarani wananisema, wananinyoshea vidole, wananitenga. Hata nikipata wachumba, marafiki zangu wanaenda wanawaambia, huyo unataka kumuoa huyo, usimchukue, watakuchoma kisu usiku, mwenzio mwehu huyo aliugua uchizi hapo, alilala, ukilala naye huwa anakuchoma visu, wachumba wanapotea. Akija mwingine hivyo hivyo, ah, huyo mwenzio aliugua uchizi hapa, alikuwa anatembea uchi kijiji kizima, asiyemjua nani huyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, niliishi nao hivyo hivyo, walionichukia walinichukia, walionipenda wamenipenda, na ninashukuru kwamba nishukuru TUSPO kwa kusimama kuja kutafuta watu wenye matatizo ya akili, ndipo na mimi waliponigundua kwamba nipo, na sio kwamba alinikuta mimi mwenyewe, alinikuta rafiki yangu, aliongea naye, rafiki yangu ndo akamwambia kwamba nina rafiki yangu alipitia changamoto hizo, akirudi nitamwambia. Ndipo niliporudi yule rafiki yangu akaniambia, ndo nikaenda kwenye ofisi za TUSPO. Basi nilipofika pale nilipokelewa, nilipata huduma stahiki, walinipeleka hospitali. Maana kipindi hicho nilikuwa nimesimama dawa ndipo nikawa natumia dawa, nikawa naishi sasa kama nyumbani. Mpaka hivi unavyoniona niko sawa. Walinipeleka shule TUSPO, wamenipeleka vyuo, mimi nasoma mpaka sasa hivi nina ajira zangu na maisha yangu.
Vipi kwa watu ambao walikuwa nakuharibia, kwa watu ambao walikuwa wanakuambia wanakupenda, umepata mchumba, mtu anakuja na kuharibia tu kwamba huyu ni mwehu, ni chizi, ulikuwa unachukua hatua gani kwa mfano?
Mimi nilikuwa nawaangalia, nilikuwa naona hao waliokuwa wakiongea hayo, sasa hivi wanaokuja kuomba ushauri kwangu na wanaomba msaada kwangu Na ninawasaidia.
Na unawasaidia. Lakini vipi walikuwa wanasema kwamba unatembea sijui uchi, ni kweli au ulikuwa unaongea tu kuharibia?
Kama nilivyosema, mimi nilikuwa sijitambui. Mimi nilikuwa najiona na niko na watu wengine na nipo ulimwengu mwingine, niliokuwa nayafanya siyajui.
Lakini sasa hivi kabisa uko vizuri kabisa, maanake hiyo hali ishatoka kabisa.
Hiyo hali imetoka kwa kweli. Kusema kweli, changamoto nimepitia kweli. Nilipoumwa hata wazazi wangu wananiambia ulikuwa unatembea uchi, kaka zangu ulikuwa unatembea uchi, hivi ulikuwa ujioni? Lakini mwenyewe sijui, lakini kaka zangu ananiambia ulikuwa unatembea uchi, mama zangu ulikuwa unatembea uchi, ulikuwa unaongea ulali usiku. Basi ile hali niliyokuwa nayo, nilikuwa naona watu na niko ulimwengu mwingine, naona niko sawa. Namshukuru Mama Samia kwa kutoa ruzuku katika vyama vya walemavu, tunamshukuru. Alichokitoa tumekiona, tunamshukuru sana na tunamuomba aendelee kupambana na sisi Katika huduma za kijamii nasi tukubalike. Kwa mfano kwenye sekta ya uchaguzi, walemavu nao pia wawekwe. Wenye ugombea wa rais, walemavu pia wawekwe, kwa sababu mna wasituone sisi walemavu. Kuna walemavu baina wamesoma na wanajitambua na wana kazi zao na maisha yao mazuri tu, wasitubague kwenye bima za afya kwa walemavu. Mama Samia namuomba bima za afya, watupe bima za maisha sisi walemavu wa kisaikolojia, hata baadhi ya walemavu wengine kama ni maalbino, CHAWATA, nani, watu wenye ulemavu wa macho, ulemavu wa viungo, uti wa mgongo na vichwa vikubwa, tupewe bima za afya za maisha, sio hizi za kulinyulinyuu. Namuomba Mama Samia atusimamie kwa hilo. Pia kwenye TASAF asitusahau mama, atuweke sisi walemavu. Laiti wangekuwa najua maisha yetu tunayopitia, wasituone sisi walemavu tunakuja pale wanatuinua, tumecheka, tumefurahi, tunaondoka nyumbani, lakini tuna changamoto kubwa majumbani mwetu. Walemavu, unamkuta mlemavu anakuja pale amevaa amependeza, lakini hujui anapotoka. Kuna walemavu wengine hawana hata nyumba, na sio wengine, baadhi yao nami nikiwemo, hawana makazi ya kuishi, hawana nyumba za kuishi, kusema hata huu urithi aliacha babu au bibi. Kuna maisha yetu sisi tangia tunazaliwa tunajua ni kupanga kupanga mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo Mama Samia tunamuomba aweke soba jumuishi wanaoenda kwenye atoe eneo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ulemavu wa akili, ulemavu wa viungo, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa uti wa mgongo na vichwa vikubwa. Aweke eneo, ajenge amba hata wale wasiokuwa na uwezo wenye ulemavu wakastiriwe hapo.
Na vipi kwenye upande wa uchaguzi, labda katika chaguzi tofauti tofauti, wewe unashiriki?
Namshukuru Mungu kwa kupambana sana sana, lakini nilikuwa natengwa. Mimi kwa kiasi kikubwa mimi nilikuwa natengwa kwenye uchaguzi, kwenye upigaji kura, kwenye kupiga kitambulisho cha NIDA, sio cha mpiga kura, nilikuwa natengwa. Lakini baada ya kumfuata mwenyekiti, kwa sababu ni jirani yetu, nikamlilia sana, akanielewa, nikamwambia baba, naomba chonde chonde kwenye kupiga kura, kadi ya kupiga kura naitaka, kwenye NIDA, kadi ya NIDA naitaka, kwa sababu mimi ni Mtanzania, nina haki kama watu wa Tanzania wengine, nina haki kama binadamu wengine. Mimi baba nimekufuata na kujua mwenyekiti, ina maana mimi hapa simjui Magufuli au simjui Mkapa, simjui Nyerere, simjui Kikwete, wote sinawajua hao ni marais. Kwa nini kisa nimeumwa ugonjwa wa akili ndio niambiwe nisifanye kitu kama hivi? Naomba kwa kusema ukweli, tulikuwa tunatengwa kwenye upigaji kura, na sio tulikuwa tunatengwa, kuna wengine wanatengwa mpaka sasa hivi, na hata huku kwenye uhesabu sensa wanahesabu watu, kuna wengine wamefichwa majumbani hawajulikani. Hiyo nasisitiza ni 100% Watanzania wengine hawajaandikishwa sensa, ikiwemo walemavu, kwa sababu huwezi kumjua mlemavu wakati hujamuona mtu kafichwa ndani. Tunaomba elimu jumuishi kwa madaktari, kwa viongozi, madiwani, wabunge, wenye viti wa serikali za mtaa, wote wapambane kuinua, kuifichua na kutoa elimu jumuishi kwa jamii nzima inayotuzunguka ndani ya mkoa, ndani ya nchi, nje ya nchi na nje ya mikoa. Watoe elimu jumuishi, ugonjwa wa akili unapona.
Wasione kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa akili kwamba ameroga. Sio kweli. Kuna vitu tu kwenye ubongo au mtikisiko wa ubongo unakuwa umepatwa na effect. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tukimbizwe hospitali. Kwama mimi sikupelekwa kwa mganga, nimeponea hospitali na mawazo ya hapa na pale, na kama hivi kukutana na mikutano na baadhi ya watu, kushirikiana na jamii, hivyo naenda napona taratibu taratibu. Ya walemavu tunadharauliwa. Namuomba mama, namuomba sana sana Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, nikwambie watoto wako tunakutegemea wewe mama yetu. Nchi imekuteua utupambanie tuliokuwa waliokuwa na uwezo na siokuwa na uwezo, na waliokuwa na akili timamu na wasiokuwa na akili timamu, wanaojiweza na wasiojiweza, wote ni watoto wako mama. Tunakuomba watu wenye ulemavu tushirikishwe kwenye sensa, tushirikishwe kwenye bima za afya, tena haswa hizo bima za afya ziwe za maisha. Bima zetu za afya sisi walemavu ziwe za maisha. Sensa tushirikishwe. TASAF pia mama tuwekwe kwenye TASAF sisi wenye matatizo ya kisaikolojia. Ujue ugonjwa wa akili ni bora uwe na ugonjwa wa ulemavu kuliko kuwa na ugonjwa wa matatizo ya akili, kwa sababu unakuwa umepotea ulimwengu. Ni bora uvunjike kiungo kuliko kutokwa na akili. Tunakuomba mama yetu, Mama Samia, utuangalie sisi walemavu tuliokuwa huku. Kwa mimi utaniona kama sio mlemavu, lakini changamoto ninazopitia mimi ni mlemavu ambao nina changamoto ya matatizo ya akili, changamoto yaani ugonjwa wa akili ninaumia. Ila ukiniona utaniona kama mzima, lakini mimi ni mgonjwa na ni mlemavu. Shakuwa na ulemavu tena, nakunywa dawa kama wanavyokunywa dawa wagonjwa wengine kama wanaumwa HIV. Maisha sasa hizo si changamoto.
Lakini sasa hivi tuna afadhali kubwa tukianza kutumia hizo dawa.
Namshukuru Mungu, lakini ndio ninavyosema tushirikishwe kwenye ajira, kwenye uchaguzi, ili na sisi tupate vipato, tupewe hata ajira na Mama Samia, tuwekewe kitengo basi, hichi kitengo ni kwa ajili ya walemavu tu kufanya kazi, wao wanapata pesa ya kujikimu katika kimaisha. Maana ukienda kuomba kazi ya mtu, unaenda pale huyu aliumwa, tukutaki siku mbili umefanya kazi, siku mbili umetimuliwa. Lakini unajua kabisa hii kitengo kinasimamiwa na serikali na ni kwa ajili ya walemavu tu. Tunaenda kujitutumua pale tunapata. Sio kwamba eti sisi walemavu tukiwa walemavu kama ukamwona mgonjwa wa mlemavu kama ameviungo hawezi kufanya. Sio kweli, wanafanya kazi wale, wanajiweza. Sisi walemavu tunajiweza, tena tunaweza kufanya kazi kuliko hata huyo aliyokuwa mzima mwenyewe. Kwa hiyo tunamuomba mama atusimamie, aliweke jengo hata kiwanda kwa ajili ya walemavu, tuwe tunakuja kufanya kazi tupate kipato cha kukidhi mahitaji yetu, ili mradi tuweze kununua riziki, tupate riziki ya chakula, tunywe hizo dawa, maana ni kali zinakuangua hatari.
Kwa mpaka sasa hivi maisha yako unaendeshaje? Labda kuna sehemu unaishi au kuna mtu anakusaidia? Maisha yako mpaka sasa hivi unaendesha vipi yani?
Ndio namshukuru Mungu, maisha yangu ndo nasaidiwa kama hivi. Nimeitwa na kitengo cha SHIVYAWATA mwamvuli mkubwa huko ambao unaosimamia vyama vyote 14 kitu kama hicho, 14 16. Wakitoa fursa, kuna fursa hii tunaenda. Na ikiwemo serikali, hicho wanachotugea kupitia mwamvuli wetu wa SHIVYAWATA tunakipokea kwa mikono miwili, tunashirikishwa huku jamani. Haya, wakina mama kuhesabiwa huku tunaenda. Haya jamani, leo walemavu watakuwa huku. Haya ndio hao Serikali inatuita chochote kitu, wakituachia tunaishi, tunaendeleza maisha. Kama ulikuwa na 200 akikuongezea 300, unakichanganya, unaenda kufanya biashara yako, ikifa tena unatulia. Lakini ningependa kuomba, nimemwomba Mama Samia pamoja na dada yangu Stella Likupa, mbunge viti maalum, tunaomba mpambanie hata kiwanda hiko kisimamie tu watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu ndio wao wanafanya kazi, wasimamie serikali wenyewe na ajira watoe wenyewe, na hata wanaita nini malipo wafanye wenyewe. Sisi tu tunakuja kufanya kazi tu ili tulipwe tuweze kujikwamua kiuchumi.
Vipi umesema kwenye changamoto ya ulemavu wa afya ya akili watu wanawatenga sana. Sasa hata kwenye makampuni, si ndio? Hasa vipi hapo kwenye upande wa nani kwamba ukienda kuomba kazi mpaka sasa hivi inakuwa kuwaje? Labda ushaenda kuomba kazi sehemu fulani ilikuwa kuwaje? Kuna changamoto labda unakutana nazo zingine mpaka sasa.
Ndio kama hivyo nilivyosema, changamoto ni nyingi. Kwa mimi ninaopigana na hii hali niliyokuwa nayo, sitaki nionekane kama mimi ni mlemavu wa kisaikolojia. Napambana nao, nakomaa nao na nakomaa nao, nadundika nao.
Na vipi kwenye upande labda wa mikopo, tunaona serikali imekuwa ikitoa mikopo mbalimbali kwa walemavu, kwa watu mbalimbali. Vipi na wewe mikopo hii labda umefanikiwa kuipata labda?
Mimi namshukuru Mungu, mkopo wa serikali bado sijaupata. Na nimepambania, naona nazungushwa mpaka hivi leo. Ila kwenye kundi maalumu kuna walemavu wengine wamepata mikopo ya bajaji, lakini kwa mimi bado, kwa sisi katika kitengo chetu cha TUSPO hazijatufikia hizo fursa kusema kwamba kuna bajaji hapa TUSPO kwetu zimeletwa bajaji na serikali labda zinakopeshwa. Aidha hapa kwetu TUSPO labda tuseme kwamba kuna fursa ya mikopo. Fursa ya mikopo tunaisikia kweli, Mama Samia akatoa mikopo kwa ajili ya walemavu, lakini wengine haijatufikia, hatujaipata.
Na shida kubwa ndio hiyo ambayo umeisema kwamba ya ulemavu wa akili ndio mna
Ila kwa watu binafsi tunakopa. Shida ndio hivyo.
ulemavu.
Kwenye mikopo shida sio walemavu, shida ni kwamba wale wanaopokea zile pesa kutugaia sisi au kutukopesha sisi ndio wenye changamoto. Lakini mama kaishamaliza kazi yake, kaishatoa kauli kwamba mikopo ya serikali tayari mnaruhusiwa kukopa. Sasa changamoto inabaki sisi kwa walemavu. Nimeenda pale na ulemavu wangu, nani ananipa hela? Si mpaka ndo wapate hiyo elimu jumuishi. Kwa hiyo tunaomba nyinyi watangazaji, nyinyi viongozi wa ngazi za juu na chini, tunaomba mupate hii elimu jumuishi kuelimisha kwamba walemavu nao wanaweza, wagonjwa wa akili nao wanaweza, kwamba kuwa mgonjwa wa akili kwamba ndio uwezi chochote, sio kweli. Mimi hapa ni mgonjwa wa akili, mbona nafanya makazi zangu tofauti tofauti, nafanya kazi zangu tofauti tofauti, na ninakopa mikopo yangu binafsi na nalipa vizuri, sina changamoto yoyote. Kwa nini hiyo serikali isinikopeshe? Tena nasema afadhali ingenikopesha serikali nikaachana na kwenye kausha damu na hii mikopo mingine.
Kwa mpaka sasa maisha yako kwa hiyo umepanga mpaka sasa hivi kwa mtu labda anakusimamia.
Tunamshukuru Mungu tumepanga bado. Tumepanga.
Umepanga na uwezo wa kujipangia kwa nani chumba, labda kuna mtu anakulipia au mwenyewe unapambana mwenyewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na yote kusema sijui huyu vipi asiolewe, lakini nimeshampata mume. Kanioa, naishi naye, tumepanga chumba tunaishi.
Na maisha yako unaendesha kwa kukopa hivyo hivyo.
Tunakopa, tunaishi, tunafanya biashara, tunakula. Tufanye ndio maisha yetu tulozoea.
Vile labda kwa majirani labda waonyeshe kutenga au wanaonyesha kuwajali labda.
Hawawezi kunitenga kwa sababu mimi nishajikubali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimeshajikubali, mwenye nyumba anachotaka ni kodi yake na anapewa sahihi.
Na wanakuheshimu kama kawaida.
Wananiheshimu kama watu wengine. Na ninawapa elimu kuhusu mimi niko hivi, niko hivi, wananielewa. Na wengine hawakubali, wengine wanakubali.
Nawaelimisha tu na nawapa elimu, wanaelewa. Wananiambia kwa hiyo nikimleta mtu wangu kuna mgonjwa hivi na hivi na hivi, wanaelewa, nawaelekeza hadi ofisi.
Kuna watu labda wengine wenye ulemavu kama wenye tatizo la ulemavu wa afya ya akili, labda wanaogopa kutumia mpaka dawa, labda wanaogopa kutumia dawa mpaka sasa hivi, labda kuna kitu ambacho unaweza kuwaambia sasa hivi.
Kuna walemavu wengine wanaogopa kutumia dawa, sio kwamba wanaogopa, ni kulingana na hali ya maisha yanayowazunguka, kwa sababu dawa anazotumia ni kali. Dawa tunazotumia zinahitaji kula ushibe, ni kali, na kuna dawa zingine zinanunuliwa kwa gharama kubwa, na ndio maana tukaomba bima ya afya ya maisha. Kuna mwingine anatumia dawa kwa mwezi, kwa kila wiki anatumia dawa 300,000 wiki, nusu dozi 300,000. Ikiwa mtu amepanga kula kwake kwenye shughuli. Je, mtu kama wewe unamsaidiaje?
Kwa hiyo hizo dawa hampewi bure, mnanunua, si ndio?
Kuna zingine unapewa, kuna zingine zinanunulika. Na sasa hivi kama hivi, sasa hivi kule dawa wanauza. Ukitoka pale nenda dukani kachukue dawa.
Ukienda hospitali kuomba.
Hapo hapo hospitali umeenda kufanyiwa kliniki, umeenda kwenye kliniki, unatakiwa urudi na dawa. Umeenda, unaambiwa dawa hizi kanunue, hizi hapa chukua, utapewa antibiotic, utapewa na vitamini B. Dawa zingine za muhimu unaambiwa kanunue dukani. So ukifika kule dukani unakutana na 150,000, 300,000. Ikiwa kula kwako wenyewe mtihani, ujafa, ndio unaona bora ukae usinywe hizo dawa, ndio mtu narudi kwa Mungu. Naomba Mama Samia atupambanie na atusimamie kwenye kuhusu dawa. Kwenye kuhusu dawa at least ziwe bure. Na ndio maana tumeomba hata pia tupate bima za maisha, bima za afya za maisha. Sio kwamba eti tukikosa dawa kule hakuna magonjwa mengine huku yanayotusibu. Yapo. Ndio maana tukaomba bima za maisha. Hata ukienda na hiyo bima ya maisha ya afya, ukienda pale umeambiwa dawa 300,000, umetoa bima yako, unarudi na dawa zako, unarudi, sio umetoa bima. Lakini sasa pale bima huna, hiyo 150,000 huna. Ndio maana nasema mama, mama tunakuomba, mama yetu, mama yetu mzazi, mama mlezi, tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, utusaidie. Tuna furaha tu za usoni, lakini mioyo yetu inawaka moto. Tuna furaha za usoni, mioyo yetu inawaka moto. Ikifika usiku tunaomba mchana urudi. Tusaidiwe, hizo dawa ziwe bure kwa wagonjwa wa saikolojia, ugonjwa wa akili. Tusaidie hizo dawa ziwe bure. Yaani mama utusaidie. Yaani kama mimi nipo kwenye chama, nipo kwenye UWT, tunapambana, hakikisha tunahakikisha, yani nahakikisha walemavu wangu wote wanapiga kura. Kwa juhudi zozote zile tutapambana mpaka mwisho, haijalishi itakuwa vipi. Tumuombe Mwenyezi Mungu, mama usituangushe, nakutegemea. Kiukweli napenda kumsisitizia mama, mama chonde chonde, mama yangu mlezi, mama yangu mzazi, Mama Samia Hassan Suluhu, na kuomba uendelee kutupambania sisi watu wenye ulemavu wa saikolojia. Yaani sisi tupo kwenye ulimwengu uliopotea. Yaani dakika sifuri tu. Mimi ni binadamu, dakika sifuri mimi sio binadamu. Nabadilika kwa sababu sisi tunahitaji umakini wa hali ya juu. Mama, tunaomba sapoti yako kwa watu wenye ugonjwa wa akili. Utupambanie mama yetu. Tunahitaji kushikwa mkono na wewe mama yetu, kwa sababu sisi tumeshakuwa kama watoto wachanga kulingana na matatizo tuliokuwa nayo. Tunahitaji kushikwa mkono na kuongozwa na kuelekezwa. Msituache sisi watu wenye ulemavu wa saikolojia, yaani watu wenye ugonjwa wa akili. Tunaomba mtutetee na mtusimamie kwa hali ya juu. Ugonjwa tuliokuwa nao sisi Ni afadhali ya wagonjwa wengine kuliko sisi. Dakika 0 unaiona dunia, dakika 0 unaona ulimwengu mwingine. Mama, tunaomba mtusimamie. Mama, tunaomba tiba nzuri sisi watu wenye ulemavu wa akili.
Neno la mwisho labda unaiambia nini serikali mpaka sasa hivi kupitia juhudi za labda za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda una neno gani la mwisho kuiambia jamii?
Kwenye neno langu la mwisho naweza kusema kwamba niwape pongezi, niipe pongezi, nimpe mama pongezi pamoja na sekta yake yote na wakurugenzi wake wote, na kwa maana wabunge, madiwani, mawaziri. Yaani niwape pongezi kwa kazi nzuri wanaoifanya. Tuko pamoja nao, tunawasapoti, kazi ni nzuri tunaiona mama. Usibabaike na chochote, maneno yapo tu. Yaani tunakuomba usonge mbele, mama ni mama. Mama anapita kwenye magumu yoyote yale ili mradi amlinde mtoto wake. Usijali maneno yao mamangu. Pambana. Pambana, utupambanie watoto wako mamangu. Hongereni sana kwa majukumu.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Mwasiti.
Kwa mfano labda mtu akitaka labda kukusaidia, labda hata kutumia chochote, labda inakuwaje, labda anaweza kukupataje?
Mimi kama kuna mtu anahitaji kunisaidia, namtaja na msaada pia nauhitaji. Anaweza kunisaidia kwa kupitia namba hiyo 0687 694 867, 0687 694 867.
Jina linatoka nani?
Jina linatoka Mwasiti Selemani Abdallah.
Sana.
Nawashukuru sana.
Naitwa Dr. Sylvia Ngonyani, daktari wa afya ya akili katika kitengo cha afya ya akili Kisarawe, hospitali ya wilaya. Labda naweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo wagonjwa wanazipitia, wagonjwa hao wa matatizo ya afya ya akili au ulemavu wa akili, lakini pia na ulemavu wa kisaikolojia. Watu hawa wanapata changamoto mbalimbali hasa katika matibabu. Ninapozungumzia matibabu, matibabu ya afya ya akili na ulemavu wa kisaikolojia yapo katika namna tofauti au katika mtindo tofauti. Mtu mmoja anaweza kupata matibabu ya dawa, lakini anaweza pia kupata matibabu ya kutumia tu, tunaweza tukatumia ubongo, namna ya kuongea naye, namna nzuri ya kuweza kuongea naye, tunasema biopsychosocial management. Lakini pia tunaweza kutumia jamii. Jamii inahusika katika hali kubwa sana ya matibabu katika wagonjwa wa ulemavu wa akili, kwa sababu jamii ndio chanzo cha kwanza ambacho kinaweza kumsababisha mgonjwa huyu asiendelee kupata tiba, pamoja na kwamba mgonjwa huyu atakuwa anatumia dawa, lakini matibabu makubwa ya wagonjwa wetu hawa ni tiba ya kijamii. Sasa kuna changamoto katika matibabu ya dawa. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi katika wagonjwa wetu, wagonjwa wengi, kwa mfano kwa sasa sisi tunapata shida kidogo, wagonjwa wengi wanashindwa kuhudhuria mahospitali. Tumepata taarifa katika sehemu mbalimbali, wanashindwa kuhudhuria mahospitali kwa sababu ya changamoto ya kiuchumi. Wameona changamoto hii ni kubwa sana kwao, hasa katika ununuaji wa dawa mbalimbali za magonjwa yao, za matatizo yao. Kwa mfano, mgonjwa anaweza akawa amekuja hospitali, ana design mbili za dawa, lakini hana kipato cha kuweza kununulia dawa. Wakati huo mgonjwa huyu anahitajika aweze kulipa pesa kwa ajili ya kumuona daktari, alafu awe na pesa pia ya kununua dawa. Si mara zote ambazo dawa zinaweza zikapatikana, lakini kwa kipindi fulani dawa zinaweza zikapatikana na zikawasaidia. Mara chache ambazo zinakosekanika na wagonjwa wale wanakuwa hawatumii dawa, wanakuwa kwenye changamoto zaidi ya lile tatizo lao, na kuwapelekea hata siku ambayo wanaletwa hospitali wanakuwa wakiwa wamefungwa kamba aidha miguuni na mikononi, Na wengine hata kuwa na makovu na vidonda mbalimbali kwa sababu ya kupigwa, kwa sababu ya uhalifu ambao wanaofanya wakiwa hawako katika hali ya utimamu. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba kukosa dawa kwa wakati.
Na mmejipangaje hapo ikiwa kwamba huu dawa mmesema ni changamoto? Kwa mfano mgonjwa bei ya dawa inaonekana ni bei kubwa sana, na wao hawajikizi kwenye kipato cha pesa cha kuweza kununua dawa kama hizo. Nyewe mnawasaidia vipi kutokana na dawa zingine kukosekana? Mnawasaidiaje wagonjwa hawa? Maana asipotumia dawa ndio hivyo anaenda kuwa ugonjwa unazidi kuongezeka. Mmejiandaaje au mna mpango wa kuwasaidia vipi yani?
Kwa sababu changamoto ya ulemavu wa magonjwa ya akili imekuwa ni kubwa sana, idadi ya wagonjwa ni nyingi, ni kubwa kwa nchi yetu, ndio maana sasa hata dawa zimeweza kupungua katika hospitali. Kwa hiyo wagonjwa hawa wanalazimika wachangie kidogo kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Dawa tunaweza kusema kwamba sio za gharama sana, kwa sababu unakuta dawa zingine gharama yake shilingi 50, lakini dawa zingine gharama 100, zingine shilingi 200. Sasa kwa hali za wagonjwa wetu kama tunavyofahamu, wengi sio wazalishaji, wanategemea kutoka kwa ndugu, majirani labda na wazazi ili waweze kuwasaidia kupata dawa. Sasa unakuta na wazazi wako katika hali duni ya kiuchumi, ndipo hapo inapokuwa changamoto hawa wagonjwa kupata dawa zinazohitajika. Lakini kwa kusema dawa ni gharama sana, sio gharama kihivyo, kwa sababu tu ya hali yao ya kiuchumi na kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa wa kudumu. Kwa hiyo mgonjwa analazimika awe anapata dawa karibu kila mwezi na ndani ya mwaka mzima manake apate dawa. Ndio maana inakuwa changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa dawa hizi za wagonjwa hawa.
Na umesema wagonjwa hao wamekuwa ni wengi sana, wamezidi kuongezeka. Hivi sababu ni nini ambazo zinapelekea mtu anapata ugonjwa wa afya ya akili?
Changamoto ni nyingi. Tunasema changamoto ni nyingi kwa sababu magonjwa haya ya akili yanasababishwa na vitu tofauti. Ukichukua historia vizuri ya mtu ambaye ameletwa hospitali kwa tatizo hili, tunaanza kuchukua tangu kuzaliwa kwake, tangu kutungwa mimba, mama aliishi katika mazingira gani, mama alipitia changamoto gani. Lakini wakati pia wa kujifungua, tunauliza mama alijifungua kwa njia gani, na je, baada ya kujifungua mtoto alilia, hakulia? Je, mtoto wakati wa kujifungua na wakati katika makuzi yake, ukuaji wake, je, ulikuwa ukuaji ule unaostahili au ukuaji wake ulichelewa? Vitu vyote hivi vitatupelekea sisi kubaini kwamba huyu mtoto alianza kuwa na changamoto tangu katika malezi ya tumboni au baada ya kujifungua kwa mama yake. Lakini pia changamoto zingine ni kwamba zinapatikana ndani ya jamii. Kuna changamoto mbalimbali kisiasa, watu wanakuwa katika misongo ya mawazo, wakianza kuwaza saizi natakiwa nigombee nafasi fulani, lakini sijui kama nitapata, lakini sijui hivi na nini. Lakini pia kuna changamoto zingine za kujipelekea katika msongo wa mawazo uliopitiliza, hasa katika mahusiano, katika ndoa, katika vitu vingi vya kijamii. Ukiangalia mtu anashindwa kupata kipato kwa sababu moja, mbili, tatu, na hivyo kumpelekea changamoto za kuweza kuwaza namna gani anaweza kupata ili aweze kukidhi maisha yake, na pengine ana familia na familia inamtegemea. Mtu huyu anakaa katika mawazo yaliyopitiliza na mwisho wake kupata matatizo ya kisaikolojia.
Na ni kipi ambacho unaweza ukaiambia jamii labda iepuke kufanya ili isiingie kwenye tatizo hili la kupata ugonjwa wa ulemavu wa afya ya akili?
Ninachoweza kufanya, kwa sababu changamoto hizi za kupata magonjwa ya akili ni nyingi na ni tofauti. Cha kwanza, kwa sababu pia tumeona sasa hivi tuna wagonjwa pia wengi wa matatizo ya akili ambao wanatumia madawa ya kulevya, hasa hasa watu wanaotumia bangi. Kwa hiyo tunaweza kushauri pia jamii na wananchi kiujumla wawe makini katika malezi, maana malezi ndio kila kitu ndani ya familia. Watoto wengi sasa hivi, vijana wengi wameingia kwenye dimbwi la uvutaji bangi na hivyo kuwapelekea kuchanganyikiwa na kuongeza idadi kubwa ya magonjwa ya akili. Lakini pia tunasihi familia mbalimbali kuishi katika hali ya kutegemeana, katika hali ya kutopeana maudhi na kupeana changamoto mbalimbali za kisaikolojia.
Na jamii inakusikiliza mpaka sasa hivi, neno gani la mwisho ambalo unaiambia jamii mpaka sasa hivi kuhusiana na tatizo hili?
Ninachoweza kushauri jamii, kwa sababu changamoto za afya za akili ni nyingi, mwingine anaweza kupata magonjwa haya kupitia ajali na kadhalika. Kwa hiyo ninachoweza kushauri jamii ni kwamba janga hili la ulemavu wa akili au la ugonjwa wa akili ni changamoto kila mtu anaweza kuipitia kwa wakati wake. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba afya ya akili lazima iwe kipaumbele kwa wote. Hatuijui kesho yetu na hakuna afya bila afya ya akili.